Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Na hapa tunaenda kukupa story ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wake. Wameandika headline, wameandika Zwane nje Mamelodi kivaa Yanga kwa Mkapa. Kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinatarajiwa kutua nchini kesho kitakuwa bila nahodha wake Themba Zwane ambaye hatacheza mchezo wa Jumamosi ijayo. Mamelodi itatua nchini zaidi ya watu 70 kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Yanga utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 usiku. Zwane ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho hatakuwepo kwenye mchezo huo baada ya kuwa na kadi tatu za njano alizopewa kwenye mchezo ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu ni kati ya mastaa wa Mamelodi ambao wamekuwa na heshima kubwa kwenye kikosi hicho alichoanza kukitumikia mwaka 2001, lakini akiwa na historia nzuri ya kupewa kadi kwenye mchezo ya ligi na ile ya kimataifa. Kingo huyu mshambuliaji aliyepewa kadi kwenye mchezo wa TP Mazembe katika dakika 47 na Pyramid dakika ya 65, kurudia tena kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe dakika ya 90. Kwa hiyo kama mnavyosikia, wana Dar es Salaam Young Africans, captain wao Themba Zwane ambaye pia ana taji la klabu bingwa barani Afrika ambayo walichukua mwaka 2016 ambapo walikuwa wakifundishwa na Pitso Mosimane ambaye alikuwa ni kocha wa kipindi hicho wa Mamelodi Sundowns, na wameweza kufanya makubwa sana na kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns. Hatoweza kuwepo kwenye mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji wa Kongo kwa sababu tukipiga mahesabu kuanzia mwaka 2001 kwa 2011 hadi leo ni miaka takriban mingi sana ambayo imepita. Kwa hiyo karibia almost miaka kumi hapo imekuja kwamba miaka 9 kwamba timu hiyo inakumbana na changamoto hii almost miaka 10 mchezaji huyo anatumikia timu ya Mamelodi Sundowns na kuweza kuchukua klabu bingwa barani Afrika ni miongoni mwa historia kubwa kwake. Kwa hiyo Mamelodi wanaamini kwamba kwa sababu ni captain, lakini Mamelodi hawategemei mchezaji mmoja. Mara nyingi timu yao inacheza kitimu, huwa hawategemei kwamba mchezaji fulani hayupo ndio waendelee kumtegemea kwenye kikosi chao. Kwa hiyo watakuwa na plan B ambayo wataamini wao wataenda kuitumia kuhakikisha wanaenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika, sababu wao ndio wanaojua kwamba ni kwa namna gani wanaweza kufanya maandalizi. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home Sport, endelea kutufuatilia sisi The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Kwa wachezaji wengine wakina Mamelodi ni kama wakina Williams, wakina Themba Zwane, wakina Modiba, wakina Shalulile, wakina Mokuane. Kwa ni wachezaji wote ambao bado wana nafasi ya kuweza kuja kupambana na Mamelodi na Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika zaidi kutoka hapa nchini Tanzania. Sisi The Home Sport tutaendelea kukuhabarisha habari ambazo ni za ukweli kutoka pande zote za dunia. Kikubwa endelea kutufuatilia kupitia Instagram ambayo tunapatikana kama The Home Sport TZ, pia kupitia kurasa zetu za Twitter ambazo tunapatikana kama Home Sport TZ na kurasa zetu nyingine nazo za mitandao ya kijamii, sisi tunaendelea kupatikana huko kama The Home Sport. Ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo tunapokuwa tunazichapisha.